Huko kwenu Keekonyokie. Mimi sasa ni Molelian, si mnajua wapande huko Keekonyokie, na sisi ni Wakisii wa pande ile, na tunasema kama Wakisii ambayo tunaishi na nyinyi hii kaunti ya Kajiado kwamba tuko na hustler 100 kwa 100. Watu wa Kajiado, mko na hustler? Mko na hustler? Ile nyingine ningetaka kusema, kwa sababu niko committee ya health kule bunge na tunaangalia sakata ya KEMSA. Ile walitengeneza sheria ya kufanya KEMSA ndio peke yake inanunuliwa madawa, ndio wawe wananunua na bei iko juu, wanauzia raia na bei iko juu zaidi. Kule KEMSA sakata, mtu anatengeneza kampuni kwa mwezi moja, anaenda KEMSA anapata tenda ya bilioni 1. Na tunasema tunawapea ilani wale wafanyabiashara wa KEMSA kwamba tunachunguza hiyo sakata na wote they must come to book. Na ingine ningetaka kusema, kwa sababu mimi ni mteule wa Jubilee.
Watu wa Kajiado hamjambo. Kwa majina ni Susan Kihika, senator kutoka upande wa Nakuru, Suzi. Si ndio hiyo? Sasa tumefurahi sana kuwa na nyinyi siku ya leo. Na nikiongea haraka sana, kwanza niseme wamama na waona, wamama hai. Sisi tunasema tumeshika mkono vile Chief Justice alisema bunge ya taifa la Kenya ivunjwe, tuende nyumbani, turudi kwa elections, na sio bunge peke yake, hata serikali yote ivunjwe yote, tuende nyumbani, turudi kwa elections mpaka tuwe compliant na hii maneno ya gender. Hapo mumenishikilia wamama, hapo tuko sawa kabisa. Ya pili na ya mwisho, hii maneno ya huduma, huduma namba, tumeona wameanza ukora kama ile walileta wakiongea maneno ya corona. Mkaona chai inakunywa ya milioni 4, maneno ya corona. Nyinyi mlinunuliwa masks ama kupewa PPE ama anything huko? Mumeona? Hamujasikia mahali popote? Kwa hivyo tunasikia kwa hii huduma namba wameleta wale wazungu wa kutoka nje ili wakuje wawasaidie kuiba, na tunajua sio pesa tu wanataka kuiba, pia wanapanga kuiba kura. Mtaitikia Hustler Nation tuibiwa kura? Mtasimamia kura zetu? Nikikaa chini niseme, as I sit, the people of Kajiado, tafadhali continue holding our hustler pamoja. Na wewe Matthias Kola mwenye umeletwa kufanya hiyo maneno ya huduma, we need to know why you are here. We need to know why procurement is being done by NIS instead of the parent company. Na ile huduma ingine tulifanya hatujaona matokezi, ama mulisikia wapi? Hamujasikia? Thank you very much. Thank you.
Mesisi Yesu, habari zenu? Mimi naitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa kule Kiharu, na yangu ni machache sana. Ya kwanza, hawa wazungu wamekuja hapa kujipanga kuiba pesa na kuiba kura. Sisi wenyewe na Wamasai tutachukua rungu tuwarudishe kwao. Na ya